Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa no subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa no subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bwana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa mara 28 kwenye soka la Tanzania, ukiweza kushuhudia msimu huu wakiweza kufanya makubwa kabisa, ukiweza kushuhudia wakiondoka na makombe matatu: ngao ya jamii, ligi kuu pamoja na kombe la FA ambao waliweza kulipata kule Arusha ambako waliweza kucheza dhidi ya Coastal Union. Sasa unafahamu sasa hivi ni kipindi cha usajili na umeweza kushuhudia Yanga wakiendeleza kufanya maboresho ya kikosi chao, huku wakiweza kutangaza kuweza kuachana nyota wao takriban 6 ili kuweza kutoa nafasi kwa wachezaji wapya ambao tayari wameshaweza kusajiliwa. Miongoni mwa majina ambao wameweza kuyasikia tayari ni kuhusiana na Lazarus Kambole pamoja na BM3. Kuna mwingine pia anakuja ukiachana na Steven Kiaziz, unazungumzia nyota kutoka kule Ulaya, amewahi kupita katika klabu ya Newcastle United. Unaambiwa huyu si mwingine bali ni Mido, raia wa Burundi, Gael Bigirimana. Unaona bana, miongoni mwa wachezaji kwa historia yake tu kwa ufupi, unaambiwa Gabrieli aliwahi kuwa kiungo wa zamani wa Newcastle ya Uingereza na amecheza pia timu ya taifa ya Burundi, ikiwa ni mapendekezo ya kocha mkuu na Bwana Nasri Nabi ameweza kutaka kiungo huyu mkabaji aweze kutua. Bigirimana mwenye umri wa miaka 28 amewahi kucheza katika klabu ya Coventry Rangers, kuna Motherwell City na msimu uliopita alikuwa katika klabu ya Glentoran FC inayoshiriki ligi kuu nchini Northern Ireland. Unaona bana, kwa hiyo Mido huyu ameweza kutua rasmi kabisa Tanzania kama kwa mujibu wa picha ambavyo zinaonesha. Mido huyu wa Burundi alikuwa akicheza katika klabu ya Ireland huko, ametua nchini Tanzania na muda wowote unaambiwa wananchi wanakwenda kumtambulisha rasmi kabisa kama mchezaji wao halali, na unaambiwa amesaini mkataba wa miaka 2. Sasa Bwana Haji Sunday Manara, afisa habari wa klabu ya Young African, ameweza kuwauliza wananchi, je, ni muda gani ambao wanataka wao waweze kutambulishiwa? Je, iwe ni saa 6 usiku ama iwe ni muda ule ambao Simba na wao wataweza kutambulisha mchezaji wao waweze kuweka juu kwa juu. Unaona bana, kwa hiyo hii taarifa inathibitisha rasmi kabisa kwamba Gael Bigirimana ni miongoni mwa wachezaji ambao watakwenda kukipiga panapo majali wa msimu ujao ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Na kwa jinsi inavyoelezwa ni kwamba kocha mkuu Bwana Nasri Nabi yeye ndo aliweza kutoa pendekezo la mchezaji huyu aweze kutua. Unaambiwa sio jambo la kushangaza kwa Yanga kuweza kutoa mchezaji Ulaya kuja kuchezea hapa Afrika kwenye klabu ya Young African. Kumbuka hata bwana Saido Ntibazonkiza alivyoweza kuja ndani ya kikosi cha Yanga, alitoka moja kwa moja kwenye vilabu vinavyocheza anavyocheza huko nchini Ulaya, ndio maana akaweza kuja mapema kabisa kuweza kuitumikia klabu ya Young African. Na Gael Bigirimana na yeye pia ni miongoni mwa watu ambao wamekubali kwa moyo mkunjufu kuja kuweza kuwachezea wananchi. Kumbuka wananchi wana kibarua kizito kweli kweli.
Kwenye mashindano makubwa ya klabu bingwa barani Afrika, hivyo watahitaji nyota wenye uwezo zaidi kuweza kuhakikisha wanafikia yale malengo ambao wameweza kuyataka. Kwa hiyo wakiweza kumtambulisha leo hii Gael Bigirimana anafikia mchezaji watatu, unaona, baada ya BM3, Lazarus Kambole na huyu Gael Bigirimana inakuwa ni watatu. Kwa hiyo wanabakia nyota wawili ambavyo iliweza kudaiwa kwamba kuna nyota wawili wanaweza kuongezwa tena. Kwa hiyo itakuwa tusubiri kuweza kusikia ni nani na nani, lakini kuhusiana na Gael, weka maoni yako hapo chini kuhusiana na usajili.